Wamejiwasilisha katika makao ya ujasusi hii leo. Hii ni baada ya agizo kutoka kwa mahakama kuhusiana na sakata ya Olimpiki ya Rio mwaka 2016 iliyopelekea kupotea kwa mamilioni ya fedha.
Aliyekuwa waziri wa michezo na balozi wa Kenya katika nchi ya Austria Bwana Hassan Wario pamoja na aliyekuwa rais wa kamati inayosimamia Olimpiki nchini Kipchoge Keino walijisalimisha katika makao makuu ya ujasusi ili kuandikisha taarifa kuhusu sakata nzima ya ubadhirifu wa mamilioni za fedha zilizoratibiwa kutumika na wanariadha katika michezo ya Olimpiki iliyoandaliwa jijini Rio mwaka 2016. Wawili hawa waliamrishwa kufanya hivyo na Douglas Ogoti siku ya Jumatatu. Wario na Keino waliandamana na Haron Komen na Patrick Nkubu ambao pia majina yao yalijumuishwa katika kashfa hiyo ambapo shilingi milioni 55 zilitumiwa kwa njia isiyojulikana. Bwana Wario anakabiliwa na mashtaka 6 ya matumizi mbaya wa mamlaka huku Bwana Keino akikabiliwa na shtaka moja pekee. Wario anahusishwa na kosa la kuwafadhili watu 6 kuelekea nchini Brazil kwa mashindano ya Olimpiki ambapo takriban shilingi milioni 5,846,346 zilitumika. Naye Keino anadaiwa kumpa mwanawe Ian Kipchoge Keino shilingi milioni 2.5 za matumizi katika mashindano hayo. Wakati huo huo, Bwana Nkubu anadaiwa kuwa na kosa la kutofuata sheria za matumizi za fedha za umma ambapo shilingi milioni 22 zilipotea, huku Komen anashutumiwa kukubali malipo ya shilingi milioni 15.3 kwa wale walielekea Brazil bila kufuata sheria. Wanne hawa wanatarajiwa kufika mbele ya hakimu Ogoti hapo kesho mwendo wa saa 2:30 ili kujibu mashtaka. Samson Jura, KUTV.